وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنتا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. معنا الحديث الثامن والعشرون، tukiendelea katika majlisi hii na hadithi 28. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Hadithi hii imepokelewa na Abi Najih Al-Irbad ibn Sariya, anasema waadhana Rasulullah, alituwaidhi sisi, alitutolea mawaidha siku moja Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi, mauidhatan, mawaidha yaliyokuwa mazito mno, baligha, yalikuwa ni mazito. Wajilat minha alqulub, nyoyo zetu kutokana na mawaidha yale zilipatwa na hofu kubwa. Wadharafat minha aluyunu, lakini macho yalibubujikwa na machozi kutokana na mawaidha yale. Faqulna, sisi tukasema, ya Rasulallah, ewe nabii wa Allah, kaannaha, ni kama kwamba haya mauidha uliyotutolea leo mauidhatun muwaddi, ni mawaidha ya kutuaga sisi. Fausina, basi tuusie ya Rasulallah, ikiwa ni hivyo. Qala, Mtume akasema, usikum bitaqwallah, na wausia kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumcha Allah, wassam'i wattaa, na kusikia pamoja na kuwatii viongozi wenu. Ya ayuha alladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ameeleza katika aya hii umuhimu wa kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Amewahimiza waumini na kumtii Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, bali na kuwatii viongozi. Na viongozi tunafahamu kwamba wanazuoni wamefasiri aya hii kwamba ni alulama, ni maulama, lakini vile vile ni viongozi ambao wanatusimamia katika mambo yetu. Sawa sawa kiongozi ambaye umepita uongozi wake, awe ni Muislamu au asiyo Muislamu, maadamu anakuamrisha katika mambo ambayo yanaleta maslaha katika jamii yako, atakiwa umtii. Na maal asafi hivi sasa katika mambo ambayo yanasikitisha sana katika jamii mbalimbali ni watu kutoshikamana na sala la taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini na kumwasi Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi, lakini na kuvunja mambo mbalimbali ambayo ni misingi ya kulinda amani katika nchi zetu. Mathalan, kiongozi anaamrisha mambo ambayo hayaleti mvurugano katika jamii wala hayakuzuiwe kufanya ibada zako, bali ni mambo ambayo ukiangalia na ukiyatathmini yana maslaha kwa ajili ya umma na pia yana maslaha kwa ajili yako wewe kama raia, watakiwa umtii kiongozi. Na vile vile kuna asalib, kuna njia za sisi tunapotaka kuzungumza na viongozi, kuwanasihi viongozi. Kuna namna ambazo kiongozi hunasihiwa. Tufahamu sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam ni namna gani amehimiza umma wake juu ya suala zima la kuwatii viongozi, mpaka ikafikia hatua katika hadithi Mtume akasema, wa in ta'ammara alaykum abdun, hata kama atawaongoza nyinyi, atawatawala nyinyi mtumwa ambaye hayuko huru kisheria, mtumwa. Mtume anatoa mfano wa bihadha almithal yattadhih, na kupitia mfano huu jambo linakuwa wazi. Tena Mtume anasema abdun, mtumwa akiwatawala nyinyi bado inabidi mumtii. Sehemu gani kiongozi hatiiwi? Katika masala ambayo wameyazungumza wanazuoni pekee, katika hali ambayo watu watatakiwa wamwasi kiongozi ni katika mambo ambayo yatakuwa yanakwenda kinyume na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maadamu anakuamrisha yaliyo mema ambayo yanakuletea maslaha na yanaleta maslaha katika jamii yako, watakiwa umtii na ulifanyie kazi. Na pia Waislamu watahadhari sana na kuvunja safu za Waislamu, bali na kuvunja Uvunjifu ule wa amani ya nchi, na pia Waislamu kufanya mambo ambayo itakuwa ni sababu ya uchochezi wa viashiria vya amani, maanake kuondoa ile amani ambayo watu wanaishi nayo. Muislamu hawezi kujua thamani ya amani mpaka itakapopotea amani. Hivi sasa tunashuhudia katika nchi mbalimbali watu wanapata tabu, wanaishi maisha ya tabu na dhiki, mtu hana pa kulala. Yote haya yamesababishwa na kitu gani? Na kukosekana taa ya wale viongozi ambao walikuwa wakisimamia mambo ya raia wale. Kwa hiyo Muislamu katika mambo ya kuyaangalia na kuyapa kipaumbele mno, basi ni kuishi katika hali ya kusikia na kutii wale ambao wamepewa majukumu ya kutawala mambo yetu, sawa sawa kiongozi awe ni Muislamu au awe kafiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam, huu ni usia aliyoutoa katika Hajjatul Wadaa, kipindi anaaga katika mauidha yake ya mwisho mwisho, Mtume anaeleza haya, lakini akaendelea kusema fa innahu man yaish minkum, na tambueni kwamba yoyote yule ambaye atakayepata bahati ya kuishi miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, basi atakuta tofauti kubwa sana, kwa sababu itakuwa ni zama za fitna. Na katika zama za fitna Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa mwongozo kwa kusema fa alaikum bisunnati, alaikum bisunnati, basi lazimianeni na sunna yangu, lazimianeni na mwongozo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na sunna ya makhalifa wangu ambao wameongoka. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema namna ya kulazimiana na nahji yake, mfumo wake na mwenendo wake. Mtume anasema taraktu fikum amraini, nimewaachia vitu viwili, ikiwa mtashikamana navyo vitu hivyo viwili, lan tadhillu abada, hamwezi kupotea abadan katika maisha yenu. Mtume akasema kitabu Allah wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna yangu. Mtume akaendelea kutilia msisitizo kwa kusema addu alaiha bin nawajidhi, shikeni sunna yangu na sunna ya makhalifa wangu kwa meno yenu ya magego. Wa iyakum, na tahadharini sana katika maisha yenu, wa muhdathati al-umur, na mambo yenye kuzuka. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, na mfahamu kwamba kila jambo lenye kuzuka hili ni bid'a, ni uzushi. Wa kulla bid'atin, na kila bid'a dhalala, ni upotevu. Kwa Muislamu anatakiwa achukue tahadhari sana. Na mimi katika hadithi hii nitatoa qaida muhimu sana ambayo qaida muttafaqun alaiha, ni qaida ambayo wanazuoni wamewafikiana nayo. Qaida katika mambo mawili: al-aslu fil ibadati al-manu, asili katika ibada yoyote unayoiona wewe basi ni kutokuwepo ibada. Unapoona Muislamu anasali basi ana dalili ya kusali kwake, sharaahu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameiwekea sheria ibada hiyo, au allamana bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, au unakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha sisi tufanye ibada hiyo. Kwa ibada zote hizi maradduha ila Allahi wa rasulih, zote tunazirejesha kwa Allah na mtume wake, kwa kuwa huu ni Uislamu na ni dini ambayo Allah ameizungumzia kwa kusema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Maanake hauna uwezo wewe kama Muislamu wa kuja na kitu chako katika dini. Kwa kuwa mwalimu wetu ni mmoja, basi sote sisi tunatakiwa tusome sisi mfumo mmoja alioelekeza Mtume sallam na tushikamane nao. Lakini utamkuta mtu anatafuta na anatafuta kutokana na matakwa ya nafsi yake, kitu gani anakiona ni kizuri, kitu gani ni kibaya, anakifanya katika maisha yake. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima jita bihi. Mtume anasema hawezi kuwa mkamilifu wa imani mmoja wenu mpaka yawe matamanio yake ya nafsi yake ni yenye kufuata kile nilichokuja nacho mimi, sio sheria ifuate matamanio yako abadan. Kwa hiyo msingi katika ibada lazima ujue ibada hii imetoka sehemu fulani, na ndio maana wewe unaifanya ibada, unapoulizwa kwamba asili ya ibada yako hii ni nini, lazima utoe dalili wewe. Usinione mimi ninayekuuliza kwamba niko katika kosa ukaniambia kwani ni haramu. Hapana, mimi siifahamu ibada unayoifanya, ndio maana nina haki ya kukuuliza, kwa sababu asili ya ibada sisi tumefundishwa. Wewe hii umeisoma kwa nani? Jambo la pili au kaida ya pili, al-aslu fil ashiya al-hillu wal ibaha. Asili katika mambo yetu ya kidunia, ada zetu, mambo yetu ya kawaida ni uhalali. Na ndio maana mimi ninapokukuta wewe unakula mnyama yoyote porini, asili yake wewe kuendelea kula, siwezi kukataza mpaka nitakapopata dalili ambayo imekuja ala tahrimihi, inafahamisha kwamba hichi unachokifanya unachokila hiki ni haramu. Hebu angalia mfano mdogo, nguruwe. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Qur'ani uharamu wake, na ndio maana Waislamu hatuli. Allah anasema qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan au daman masfuhan au lahma khinzir Fa innahu rijsun au fisqan uhilla lighairi llahi bihi, tumefahamishwa kwamba ni uchafu. Hatuli sisi nguruwe kwa sababu kuna dalili katika Qur'ani inayotukataza tusile nguruwe. Hivyo hivyo pombe tumeharamishiwa sisi Waislamu. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Pombe na kamari ni uchafu unaotokana na matendo ya sheitani, jiepusheni nao. Allah ametukataza sisi. Kwa hiyo asili katika mambo yetu ya kidunia tunafanya vile tunavyotaka, isipokuwa tunapopata dalili ya kutuharamishia yale mambo yetu ya kidunia ndio tunaachana nayo na tunajua kwamba ni haramu. Lakini katika ibada mtu huruhusiwi kuja na ibada yako kama hatujafundishwa sisi na Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Nasalullah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa bihadha naktafi wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.